Mochari. Na Yesu alifundisha hayo hayo ambayo Muhammad alifundisha. Angalia, Muhammad anasema mtu akifa aoshwe, na Yesu anasema mtu akifa afanywe nini kwenye Biblia? Fungua Matendo ya Mitume 9:36, hebu angalia. Muhammad na Yesu ni ndugu hii moja.
9:36 inasema
9:36 Matendo ya Mitume.
mambo ya Matendo inasema 9:36 inasema baba,
Alafu andikeni hizo mkahakikishe nyumbani kwenye Biblia zenu. Mkikuta ni kweli, njooni haraka msikitini msilimu, msipoteze muda. 9:36 eh?
na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas,
Naam. Jina lake ni Tabitha eh? Tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa eh?
yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema
Naam. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema
na sadaka alizozitoa.
na sadaka alizotoa pia zilikuwa ni nyingi sana
Ikawa siku zile akaugua akaafa.
Ikawa siku zile huyu mama akaugua halafu akafa
Hata walipokwisha
Walipokwisha
kumwosha wakamweka wafani.
Kwa hiyo mtu akifa, step number 1 lazima anaoshwa, na si ndio hivyo Waislamu wanafanya? Mtu wetu akifa si tunamuosha. Ndivyo Muhammad nabii alivyofunza, na kumbe Yesu alifundisha hivyo hivyo. Kwa hivyo Muhammad na Yesu ni ndugu moja, wameleta mafundisho mamoja. Tukishamaliza kuosha, tunafata step number 2. Muhammad nabii anatuambia akishamalizwa kuoshwa mtu anavikwa sanda, nguo moja tu nyeupe basi. Hayo ndio mafunzo ya Muhammad. Hata awe na pesa hapa mpaka Garissa zimepangana barabarani, nguo atavikwa hiyo hiyo ya shilingi 40 kwa mita, sanda. Huyo ni Muhammad. Kwa kuwa Muhammad ni ndugu moja na Yesu, angalia Yesu naye alipokuwa duniani alisema mtu akifa avikwe nini? Matendo 5:5 mpaka 6.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ni kweli kabisa.
Vijana wakaondoka
Vijana wakaondoka
wakamtia katika sanda,
wakamchukua ile maiti wakamweka katika sanda.
wakamchukua nje, wakamzika
Biblia inasema pia mtu akifa ni avikwe sanda kama alivyofunza Muhammadi. Kwa kuwa Nabii Muhammadi na Nabii Yesu ni ndugu moja, wameleta mafundisho mamoja. Haiwezekani Mungu mmoja amlete Musa amwambie kafundishe dini ya Judaism, amlete Yesu kafundishe Ukristo, amlete Muhammad kafundishe Uislamu. Huyo atakuwa ni Mungu, si Mungu, ni Mungu wa kugawanya.
Ah, acha nichukue chukue tu.
Mwenyezi Mungu ni mmoja na dini yake ni moja tu.
Eh, inshallah.
Kwa maana hiyo pia Yesu anasema mtu akifa kwenye Injili azikwe na sanda, na ndivyo Waislamu wanafanya. Lakini wenzetu naona mmeendelea, mtu wenu akifa amumviki sanda. Tuambiane ukweli ndugu wa Kristo, munamvika koti, tai, kiwi, miwani, cape, saa, vest, bukta, laini ya U, Safaricom, Zain, Orange, kitambulisho, title deed, Nokia, chaja ya Nokia na bamba mbao mbao na pochi pia anazikwa nao.
na pochi.
Ukimuuliza kiongozi, mbona unafanya hivi, anakwambia wewe wewe, don't bring interference in the Holy Spirit's program because Jesus, ile J inatua shada 12 na kasra 120.